Kama nilivyosema hapo awali, sasa uchaguzi umekwisha. Ni kweli katika uchaguzi uliopita, kama nilivyo kawaida kwenye nchi za vyama vingi, watu mbalimbali kupitia vyama vyao walijitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na baadhi yetu kuibuka washindi. Lakini kwa mtazamo wangu, na bila shaka huu ndio mtazamo wa Watanzania walio wengi, kuwa uchaguzi huo haukuwa na aliye mshindi wala kushindwa. Sisi Watanzania wote kwa umoja wetu ni washindi. Na kwa sababu sisi Watanzania wote ni washindi, ni matumaini yangu Watanzania tunaowaongoza wanataka maendeleo, wanataka kuona kero zao mbalimbali zinaondolewa. Kwa sasa hivi, iwe kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, serikali inayoongozwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kuyatekeleza hayo niliyoyaahidi. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kutekeleza hayo niliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5. Niwaombe wanasiasa wenzangu wafanye siasa za ushindani kwa nguvu zote baada ya miaka 5, ili wananchi watuhoji tuliyoyaahidi tuliyatekeleza au hatukuyatekeleza. Ushindani wa sasa hivi wa vyama vya siasa ambao natakiwa upigiwe nguvu zaidi ni kwa wale wawakilishi waliopewa mamlaka na wananchi. Kama ni kwa madiwani, wakapeleke hoja kwa nguvu sana kwenye maeneo yao. Kama ni wabunge, wakazungumze kwa nguvu zote sana bungeni. Lakini hata kuziba midomo nayo ni demokrasia. Kwa hiyo hiyo ndiyo demokrasia ya mwelekeo wa aina yake. Lakini ninachotaka kusema, tumeamua kufanya kazi, tutashirikiana na vyama vyote katika kuhakikisha tunatatua kero za wananchi, na huo ndio wajibu wangu, na hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Kila nchi, hata nchi zenye demokrasia zilizobobea kwa demokrasia, unapokwisha uchaguzi unakuwa wakati wa kazi. Haiwezekani mkawa ni kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Watu watalima saa ngapi? Kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Ni vyema tukatimiza wajibu wetu tuliopewa na wananchi, na wananchi watatupima kwenye hilo. Lakini napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko pamoja na wanasiasa wenzangu, tutashirikiana kwa nguvu zote. Changamoto zao zote zenye kujenga taifa hili nitazipokea kwa mikono yangu miwili. Ushauri wao nitaupokea kwa nguvu zangu zote. Maombi yao tutashirikiana kwa pamoja ili Mungu aibariki nchi hii. Lengo letu ni kuhakikisha nchi inakwenda mbele.